Mimi nimetaabika kuumwa kwa miaka mingi. Chanzo changu cha homa yangu nilinyolewa nywele kichwani. Baada ya kunyolewa nywele kichwani ndo nilipoanza kuumwa.
Ulinyolewa nywele kichwani?
Kwa hiyo baada ya kunyolewa nywele kichwani nikaanza kuumwa, nilikuwa najisikia kifua chote kama nimewekewa jiwe nzito, sijui ni kilo ngapi.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ikawa kitu chochote kizuri kwenye dunia hii kilichotengenezwa kuanzia na maji ya kunywa, tumbo langu lilikuwa nakataa kupitisha.
Ndio. Lilikuwa lipitishi.
Nikipitisha tu napata maumivu. Kwa hiyo
Kwa ulikuwa utumii kitu chochote?
nikinywa maji napata maumivu, nikila ubwabwa, maandazi na kila kitu, ubwabwa, nyama, napata maumivu.
Ehe.
Kwa hiyo mboga zangu nilikuwa tu za ajabu ajabu tu, milenda sijui nini, ndo naishi hivyo.
Ulikuwa unakula milenda na mboga zingine za kawaida, lakini nyama, ubwabwa, nini?
Ehe, vinakataa kupitisha kwenye tumbo langu.
Mungu amekutendea nini?
Mungu alichonitendea kufikia mwezi wa 8, nikawa nimeanza kufuatilia madhabahu hii hapa wakati mtume yuko Dodoma
Ndio. Ndio. Wakati mtumishi wa Mungu yuko Dodoma.
kwenye kongamano.
Ndio.
Nikafuatilia mchana, nikafuatilia usiku kukomboa familia.
Ndio.
Pale aliposema inua maji na mafuta unywe kidogo, mimi nikachukua mafuta na maji nikanywa.
Ehe.
Baada ya muda tu nikajisikia tumbo linauma.
Baada ya muda.
Lilivyouma tumbo nikajisikia nataka kwenda haja kubwa.
Ndio.
Nilipokwenda kule nikasema haja hii tofauti na siku zote.
Ndio.
Nikajisaidia tu sehemu kawaida.
Ndio.
Baada ya pale nikachukua tochi kupitia simu yangu. Nikamuita mwenza wangu, njoo angalie vitu hivi hapa.
Vitu vilivyotoka.
Vitu vimetoka aina ya vidole. Yaani Unavyoona pindipindi kwenye vidole, basi vitu hivyo vilikuja hivyo hivyo.
kama vidole.
Na vina design kama imeumbiwa kama maini, wamechanganya kama maini na ndani yake kuna nywele.
Ndio.
Nikaanza kumwagia maji ya upako pamoja mafuta ya upako pamoja na maji.
Ndio.
Vile vitu vikabadilika rangi vikawa vyeusi.
Ndio.
Basi mimi nikasema sasa hivi hatuwezi tukavitupa usiku huu, nataka nionyeshe kwenye familia yangu maana nimeteseka kwa muda mrefu. Nikavichukua nikavifunga kwenye nailoni, nikaviweka kwenye uvungu wa kitanda. Asubuhi nikaita familia yangu nikawaonyesha. Nikaenda kuchukua, nikifungua vinatoa harufu mbaya sana. Nikavichukua nikaenda kuvitupa. Kuanzia siku hiyo ndio ikawa nimepata ukombozi, kila kitu ni kila sasa hivi sipati maumivu.
Kila kitu kila uko vizuri.
Nakula chai nakunywa, ubwabwa nakula na kila kitu.
Nyama unakula.
Na nyama nakula.
Pigie Yesu makofi tena.